Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa bado kwenye majonzi mazito, simanzi nzito kumpoteza aliyekuwa rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Hapa niko Kimara kwenye familia ambayo imepoteza wapendwa wao watano na mmoja akiwa hajulikani alipo. Na wote hawa walikuwa wameenda kumwaga mpendwa wao kwenye viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Niko na mmoja wa familia ambaye ataelezea ilikuwaje, ilitokea nini mpaka wapendwa wao wakapotea kwenye viwanja vile. Habari?
Salama.
Poleni na msiba.
Asante sana.
Kwanza kabisa, mmepoteza watu wangapi?
Nimepoteza watu watano katika familia yetu.
Ambao ni nani na nani, watoto wangapi?
Nimepoteza watoto wanne na mama mmoja.
Ilikuwaje labda?
Asubuhi na mapema waliondoka kwenda kuaga mwili wa marehemu Rais Magufuli. Na waliwahi kufika karibu kwenye saa 1 kasoro, walitumia picha wakiwa tayari wameshafika na kukaa kwenye viti. Tukawa tumekaa tuko comfortable, hatuna wasiwasi kwa sababu tuliona wameshafika na wamekaa kwenye siti. Lakini mnamo kwenye saa 7 tulipigiwa simu na mtu kwamba ameokota simu ya marehemu wifi yangu Susan. Akasema hiyo simu ataenda kuisurrender kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke na hajui mwenye simu yuko wapi. Kwa hiyo hapo tukapata wasiwasi kidogo, tukaanza kupiga simu ya dada, lakini dada akawa hapatikani na yeye. Tukaendelea kuwatafuta wote hawapatikani, simu za Susan zinaita. Ilipofika saa 10 ndio mume wake alipoamua sasa kwenda kumfuata kule uwanjani. Ni kule tulifanikiwa kukuta gari, lakini watoto hatukufanikiwa kuwapata. Walipoamua kuingia ndani wakakuta watu wote wameondoka. Wapo watu wanaofanya usafi tu. Na ndipo wale watu waliposema kwamba muende hospitali ya Temeke, kuna miili ya watu iko pale na kuna watu ambao wako mahututi na waliopata matatizo kutoka hapa. Kwa hiyo tulipofika pale emergency tukaambiwa twende mortuary. Basi kufika mortuary tukafanikiwa kuwaona ndugu zetu ambayo ni wifi yangu ambaye amepoteza watoto wake wawili na mtoto mmoja wa mdogo wangu na mtoto mmoja wa kaka yangu.
Pole sana, lakini hakukuwa na mwelekezo, ilikuwaje? Kwa sababu kama waliweza kupata nafasi ya kukaa kabisa, na maana hawakuwa kwenye msongamano.
Hawakuwa kwenye msongamano, ila tunahisi labda msongamano ulitokea wakati wanatoka au wakati wa kwenda kuaga. Sasa hatuna taarifa maalum ya uhakika kwa sababu wote waliokwenda hakuna aliyerudi.
Na watoto walikuwa na umri gani?
Miaka 12, mwingine miaka 10, 6 na 8. Bado ni wadogo, wote wako primary school. Huyu mkubwa ndio kwanza alikuwa darasa la 6.
Na wote walikuwa wanakaa hapa nyumbani.
Wote wanakaa hapa.
Wewe ulisema ni nani yao?
Mimi ni shangazi wa watoto.
Naomba nikupe pole sana na Mungu awatie nguvu na subira katika kipindi hiki kigumu.
Asante sana, nashukuru.
Na pole sana. Habari dada?
Salama za kwako.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam, wewe ni nani hapa?
Mimi ni mama mkubwa kwa watoto. Pia kuna mashemeji zangu, pia ni kuna wake wenzangu na watoto wangu waliofariki wote.
Kwa waliofariki wote ni watoto ambao ni watoto wa ndugu zako?
Watoto wa shemeji yangu.
Watoto wa shemeji yako. Usilie, jikaze.
Na mtoto wangu, mtoto wa mdogo wangu ambaye ananifuata, Christian.
Wewe ulikuwa wapi baadaye hizo taarifa? Ulikuwa hapa hapa nyumbani?
Mimi nilikuwa kazini kwangu. Mida ya saa 11 nilipata simu kutoka kwa mdogo wangu. Dada, vipi? Mke mwenzangu amefariki. Nani? Susan. Hapana, Lily. Ananipigia tena simu, dada, wanangu Cris hayupo duniani.
Usilie dada, usilie.
Amefariki, wamefariki wote. Watano.
Na wote wa familia moja.
Ndio.
Na taratibu za mazishi zikoje?
Hatujajua kwa sababu jioni tutakaa kikao bado.
Poleni sana.
Haya, asante, nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hali ndo kama hiyo unavyoiona, ni kwamba nyumba imegubikwa na majozi, machozi, lakini na simanzi kubwa kwa sababu familia moja imepoteza watu watano, wakiwepo watoto wanne na mama mmoja ambaye mpaka leo msichana wa kazi hajajulikana. Kwa hiyo ina maana watu sita walikuwa watoto wameondoka nyumbani, hawakurejea, wamekuta maiti watu watano Kwenye mochwari ya Temeke, lakini mdada wa kazi hajaonekana mpaka sasa, na yote hao walikuwa katika kupigana au kwenda kuaga mwili wa aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati John Pombe Magufuli. Global TV tunatoa sana pole kwa wafiwa na tuko pamoja katika kipindi kigumu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera uko na Salim. Tunamshukuru dereva yetu Yusufu kwa kutufikisha hapa tulipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.